Inawezekana na msongo wa mawazo, hajijui. Wagonjwa ni wengi, unaweza ukajiona wewe ni mzima, unatembea, uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa hiyo mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima. Madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Mimi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sana.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi, kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya ubwela?
Yes, aliongea alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa Muhimbili ni bora
Akashabikia wagonjwa. Ile ni reality. Yaani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season naona ishaisha. Though tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtani wao Young Africans zilikuwa zinaoneshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Oya, kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndo tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8. Pale Benjamin Mkapa kuna VAR itamsaidia refali kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii.
Na kwenye statistics za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa, ni mchezaji gani ambaye kwa kweli amekuvutia?
Statistic ni mbovu. Unajua iko hivi, wale wachezaji wametoka kwenye team down sana. Ni project ya misimu mitatu minne, so project ya msimu mmoja. Unaona project aliyoiandaa Kaizer Chiefs ni ya thamani na ni ya gharama kuliko ya Simba. Wamewekeza pesa nyingi kuliko sisi. Lakini ukiangalia kafa chuma 4 bro. Na wa Kaizer Chiefs wana bado wana imani kwamba ile ni project within 2-3 season timu yao inaweza ikarudi sawa. Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda. Na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakuambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja, tusidanganyane. Tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo. Lakini reality iko vipi? Simba timu ndo tunaitengeneza. Yanga timu anayo. Kwa hiyo Yanga akitufunga, ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
Na maana mashabiki wa Simba hamna uvumilivu. So muda mtaanza kumwangushia Jumba mangumi.
Yaani vibaya mno. Yaani kwanza hiyo tarehe 8 tukipasuka, viongozi watafute njia za kupita.
Na pia sekeseke la Kibu inakuwaje?
Kibu Denis alichokifanya ni dharau na inaonyesha kwamba Simba in case of mikataba kuna vipengele wanalegalega sana sana, kwa sababu haiwezekani mchezaji anaondoka nchini, timu iko kambi, umeelewa? Alafu yeye anaenda kufanya trial kwenye timu nyingine. Kwanza ni dharau. Yaani in reality Kibu amefanya dharau. Kwa kama ni mimi ningekuwa na mamlaka au atapata viongozi fursa hii, ingebidi tumuoneshe kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Kwanza angekuja akala mbao ndefu hata nusu season kwanza akakaa benchi. Tukamuonesha kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Lakini unaweza kushangaa Kibu akarudi na haya yote aliyowafanya, tarehe 8 ukamkuta uwanjani. Utambulisho wa wachezaji. Yaani cha msingi kitakachofanyika pale, jamani fulani, watu watoka wanapiga makofi labda Pacome, Pacome, Dube, Maxi, ni utambulisho. Ile mechi inakuwaga ni extra. Wamemleta huku. Ina maana Yanga wana kila kitu. Ball balance ipo, ball position ipo, magoli yapo, burudani ipo, lakini mashabiki hadi wahamasishwe kuja uwanjani.
Hii tabia ni tabia ya timu ambazo hazifanyi vizuri, kwamba matokeo bana, nikienda uwanjani natoka nimeshikilia moyo siru. Yanga ina matokeo. Badilikeni, niko offside.
Leo ni usiku wa tuzo. Sasa na tuzo ambayo inashikika sana kusikika sana na mashabiki wengi wanaongea, wachambuzi wengi, ni tuzo ya mchezaji bora pamoja na kiungo bora. Sasa kwa maono yako wewe, labda kwa tafiti zako ambazo unahisi tuzo hizo unaweza kama
Unapozungumzia MVP ni most valuable, ni mchezaji mwenye thamani. Mara zote MVP ni ule mchezaji ambaye katika ligi ukimweka timu yoyote anapata namba. Ukimweka Simba anapata namba, ukimweka Yanga anapata namba, ukimweka Azam anapata namba, ukimleta hivi vilabu vingine hadi captain anapewa. Tunaangalia moja moja. Je, hawa wachezaji ambao tunapendekeza wapewe wana uwezo wa kucheza kila kikosi no matter mfumo gani unao apply? Umeelewa? Kocha aje na 4-3-3-2, 4-4-1, 4-4-2, yeye unamkuta. Ukiangalia mchezaji mwenye kiwango hicho ni mmoja tu, Master Key. Numbers zake, performance, unajua ameisaidiaje timu yake kuchukua ubingwa. Haiwezi kuwa kazi rahisi, nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza MVP bwana, mimi nitamtaja Aziz Ki kwa sababu kaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huwezi kuchukua MVP kwenye timu ambayo haina matokeo mazuri, wakati kuna mchezaji ambaye ana kiwango bora, kakiwasha na ndiyo mchezaji ghali. Yaani ile value player ni yeye ndo mchezaji mwenye ghali, mwenye usajili wa hela nyingi, anayelipwa mshahara mkubwa.
Kwa hiyo Mtanzania mwenzako unamkataa.
Mtanzania simkatai, lakini namba zake na timu anayotoka zimemwangusha. Faisal ana magoli 19. 27, si ndio?
21.
Ana assist 8. Amemwacha. Ina maana Aziz Ki amecheza dakika chache kuliko Faisal, ana magoli na assist nyingi na timu yake imechukua ubingwa. Unatumia kigezo gani kumnyima? Hapa nitaona siasa kwenye mpira. Leo nataka nione siasa za mpira. Yaani kama wakitenda haki, Yanga ina deserve kuchukua tuzo zote. Kama wakisema twende in haki bin sawia, namba 1 tu namba 11 ana deserve kuwa Yanga.
kiungo bora
Kiungo bora kwa wanaogombania ni huyo huyo jamaa Aziz Ki.
Na pia imekuwa doubt sana kwa
Mtume, samani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini kama mchezaji bora ni namba kama namba. Kuna msimu Yannick Bangala alikuwa mchezaji bora na mfungaji bora.
ya timu
Unajua Yanga ni aina ya klabu ambayo inavuka malengo. Naweza kukupa mfano mdogo. Mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi waliweka malengo ya robo finali shirikisho, wakacheza finali. Msimu ulioisha waliweka malengo ya robo finali, group stage klabu bingwa, si ndio? Wamecheza hadi robo. Msimu huu wameweka target ya nusu finali. Brother, all in all, kila kitu kinawezekana. Mpira ni uwekezaji, na ukiangalia aina ya uwekezaji wa Yanga waliofanya, wamechukua wanasema ni wachezaji experience player, ni wachezaji wazoefu, na mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji wazoefu, sio watoto.
Wazoefu.
Brother, Mamelodi ameanza kupotea baada ya kuacha wachezaji wazoefu, akaingiza wakina Aliende, sio wakina na vitoto vidogo vidogo, ndio Mamelodi kaanza kupotea. Al Ahly tunamsema ana mafaza, lakini ndio timu inayodominate ligi ya Afrika na ndio timu inachukua ligi vikombe vya kwao na mafaza wao. Tafsiri yake ni nini? Mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji waliomachua. Ukiangalia waliomachua Yanga ni wengi, sio wazee, wale ni wachezaji waliomachua. Unajua tukawabeza tukasema ni wachezaji wazee, lakini kuna maamuzi yanafanywa na mchezaji aliyemachua, unagundua huyu ni ukubwa alioamua. Young Africans msimu huu CAF Champions League atafika mbali. Kwa sababu gani? Ana wachezaji wazoefu. Licha ya uzoefu wana kiwango. Yaani mchezaji kaifunga Augsburg ya Ujerumani hawezi kushindwa kumfunga Ahly. Angalia hizi rank ni tofauti bro. Kwa hiyo Yanga ana experience player na ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kumsaidia kufikia malengo yao.
kuelekea tarehe 8 Simba na Yanga, mshindi wapo unampa nani?
Mama we.
Maana Juma Nana kashajilipua, amesema Yanga atashinda suti na Mourinho.
Brother, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Tarehe 8. Unajua kikosi kilichotupiga goli 7 msimu uliopita bado kipo. Kaondoka mmoja tu, Gwede na Joyce Lomalisa. Lakini wawili, lakini ukiangalia waloingia Wana quality kuliko waliotoka. Brother, tarehe 8 Simba tutakuwa tuna wakati mgumu sana. Na ukitaka uamini, siku ukikutana na Ahmed Ally, Ahmed Ally unajua anavyovimbaga. Muulize vipi swali la tarehe 8, utamuona tu hata muonekano wake. Brother, tarehe 8 Yanga atatuadhibu. Na naomba Mungu asituadhibu goli nyingi. Kwa sababu Yanga ana target ya goli 10. Miongoni mwa malengo Yanga aliyoyaweka msimu huu ni kumfunga Simba goli 10. So ubaya, mimi nawakumbusha kutufunga goli 10 na Yanga iko serious brother.
Mchome unatuponza Mchome.
Mimi si waponzi, ni malengo. Kwani kuambia malengo yao ni kosa? Nimewakumbusha mechi imechezwa, si bado. Tunaweza kuna sisi kuweka malengo yetu. Malengo yetu sisi wana Simba ni kumtia Yanga goli 20. Kwani kuna shida?
Tutakataliwa interview na wengine ujue.
Hamna haja. Yaani kwa hivi inabidi mambo yawekwe wazi. Yanga ameweka target ya kutupiga goli 10 na kama nilivyokuambia Yanga ana asili ya kuvuka malengo. Sasa goli 10 akivuka malengo ni majanga. Tarehe 8 kwa mimi ninavyoona, majibu rasmi nitayapata tarehe 3. Lakini kwa imani ya haraka haraka na ninachokiona kinachoendelea, performance niliyoiona ya Yanga kwa hizi mechi tatu, Augsburg, TX Galaxy na hiyo ya nani ya Kaizer Chiefs, Yanga ana wa kutufunga.
Wape neno moja mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8.
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, mpira ni mchezo wa amani, mpira ni mchezo wa wazi.
Wa wazi.
Kitakachotokea tarehe 8 tukipokee, tukishinda tufurahi kwa pamoja, tukifungwa tufurahi kwa pamoja. Tusianze kutukana viongozi na nini. Simba tunaandaa timu.
Mchome, kabla hujamaliza, jana kuna mchezaji ambaye alishuka airport akiwa amekula mask.
Amekula Max.
Elemasi. Wanasema yule ni Elia Mpanzu.
Mpanzu.
Ule ni uoga. Unamficha vya nini? Viongozi wa Simba acheni, au labda umeandaa kuwa surprise. Labda ule mchezaji umemwandaa kuwa surprise ya Simba Day.
Supply.
Lakini kama ni Elia Mpanzu, ni usajili mzuri, ni mchezaji mzuri, ni aina ya winga ambaye anafunga, ana assist, mguuni zimo, atatusaidia katika nafasi atakayoipata. Elia Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye kila timu Tanzania inatamani kuwa naye. Unajua uzuri wa kuwa na wachezaji wa Kikongomani, Wakongomani wanapenda sifa. Kwa ukimweka uwanjani atatamani sifa azipate pale asemwe semwe, asifiwe sifiwe. Kwa kutaka sifa zake anaweza kaisaidia timu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Elia Mpanzu kama ni yeye, ni jambo zuri, usajili mzuri viongozi wamefanya, na huenda ndio ukawa usajili bora wa Simba msimu huu.
Kuliko Jean Charles Ahoua.
Kabisa.
Baada ya kutoa neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tunaona kuna mtu ambaye anakudhihaki sana na anakuchukia sana, GB64. Sasa tunaomba na umpe neno lake la mwisho GB64.
GB 64, GB 64 hanichukii sana. Unajua kuna chuki za kwenye media, alafu kuna chuki live. Mimi yule ni mwanangu. Ni mshikaji. Unajua nimemnunulia simu.
Mara mwisho kupiga story.
Nimempa simu. Nilienda kule kijiweni kwake. Ninapiga naye story. Ni mwanangu kabisa.
Kwa mwanako sana.
Nimemnunulia simu akatae, atoke, atoke. Atoke hapa mbele aseme Mchome hujanipa simu.
Na GB64 na
GB 64 nimemnunulia simu, tena ni Samsung A14. Wauzaji wa simu wanazijua bei zake, wakaulize. Samsung A14 nimempa GB.
kwa neno la mwisho na
Mimi nimwambie tu kitu kimoja, yule ametafuta ngazi ya kupandia. Mchome ndo trending story, Mchome ndo keki ya taifa this time. Kwa hiyo ametafuta kiki, ameipata na watu wamempost kunitaja. Aendelee akuze account. Account yake iko down, aendelee kunitaja taja, akuze account itakuwa.
Kwa anatembelea ngazi ya Mchome.
Mimi sina bifu naye, yule anatembelea upepo mzee. Upepo mkubwa huu mzee. Angalia amesema media zisinihoji, ninazo ngapi hapo? Wewe acheni je.
Hapo shukrani.
Acheni, acheni, mwacheni Mchome je.
Shukrani Mchome.